Mke wangu,
Abe mume wangu.
mimi nimefurahi sana, tumefunga ndoa yetu salama. Na kama tulivyopanga ndio jinsi imekwenda. Na ndugu na jamaa na marafiki waliweza kufika, ndio furaha yangu kubwa.
Yaani mume wangu, sidhani kama unanishinda mimi kwa fulani ulionayo, siamini. Kwa maana najihisi ni mwanamke wa tofauti na wanawake wengine. Kwa maana toka nimefunga hii ndoa haijawahi kunifanya nijutie hata siku moja. Kwa hiyo najihisi wa kipekee sana mume wangu.
Kweli.
Ndio.
Hata mimi nina furaha kubwa sana, maana kuambiaga siku moja kwamba kuja kukosa katika maisha yangu sitakuja kuwa na furaha. Wewe ni mwanamke pekee sana katika maisha yangu.
Yaani mimi Mungu sijui hata nikueleze nini.
Nikwambie kitu? Fumba macho. Penda sana mke wangu.
Oh, Selini. Selini. Oh, Selini wewe. Oh, Selini. Oh, mbona kuita muda wote kama hivyo unisikie udharau? Okay, sikia. Oh, Selini, unajua mwanamke mrembo sana eh? Yaani nilivyokuona tu moyo wangu umeshtuka. Yaani nimetokea tu kuwa na hisia na wewe, nakupenda sana.
Una akili wewe?
Ya, mimi na akili, labda uende ni upumbavu wangu tu kukwambia nakupenda ndio unaona mimi sina akili, lakini mimi na akili timamu.
Hebu sikiliza, naomba ujiheshimu sawa? Tena shika adabu yako kaka, na kuheshimu. Sijui unanielewa? Mimi ni mke wa mtu. Na unafahamu kama ninaishi na mume wangu sawa? Na ninaiheshimu ndoa yangu. Kwa hiyo naomba ufuate mambo yako na unikome. Sijui unanielewa?
Okay, sikia. Mimi haijalishi wewe mke wa mtu, mume wa mtu, hiyo ni juu yako. Ila nachojua mimi kitu kimoja tu, kwa mimi nakupenda wewe. Kwa hiyo mambo mengine sitaki kuyafahamu.
Basi fuata mambo yako, sijui umenielewa?
Selini. Wewe Selini wewe? Selini.
Mume wangu, mbona umekaa hapa nje peke yako?
Hamna kawaida. Pole na safari kwanza.
Asante.
Mbona umechelewa vipi?
Oh, subiri kwanza nikae. Nitakusimulia nikishakaa. Oh, yaani nasikia joto balaa. Asante mume wangu. Mume wangu, najua unapenda sana ndizi kuliko matunda yote. Sasa naomba nikumanyie kwanza ndizi afu mambo mengine yaendelee, sawa?
Ndio maana nakupenda sana mke wangu. Na kukuoa kwangu wala sijakosea, kwa sababu unaonyesha kunijali, unanithamini. Ndio maana nakupenda sana mke wangu.
Ngoja na mimi nimenye. Subiri na mimi na ya kwangu na menya.
Mimi nawe tumeshakuwa mwili mmoja.
Ah, sikiliza. Kwa kuwa una njaa sana, mimi najua una njaa sana. Kula kwanza hiyo afu mimi ya kwangu ipo na menya, sawa?
Mke wangu, tumeshakuwa mwili mmoja. Nichokula mimi na wewe ndio lazima ule. Ukitaka nile kwanza nawe ukule.
Hapo sawa.
Kwa hapa ndo umeridhika.
Hapa nimalizika, niambie.
Afu mume wangu, na kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Ule muda natoka sokoni, nimekutana na yule mkaka, yule kaka anaishi kwenye ile nyumba pale, anaitwa nani? Hamisi. Nimekutana na Hamisi. Mbona badilika? Nimekutana na Hamisi kaniambia hivi, anavyodai yeye kwamba ananipenda, anahitaji awe kwenye mahusiano na mimi, lakini mimi nimemkatalia. Sawa? Nilivyomkatalia na akawa anaonekana kama vile anafosi sana. Hey! We Prince. Sasa mbona mimi bado naongea alafu naondoka? Mume wangu. Sasa mimi bado naongea na kuelezea jinsi ilivyokuwa alafu unaondoka. Sasa mimi ndo nakuelewa vipi? Alafu isitoshe, mimi nilikuwa nakwambia sio kwa nia mbaya. Nilikuwa nakwambia kwa nia nzuri ili ujue. Laiti kama mimi ningekuwa na nia kufanya kitu kama hicho, hata nisingekuja kukwambia. Ningefanya.
Lazima niwe na wasiwasi. Ukiangalia maisha yangu nayoishi, kipato changu ni tofauti na Hamisi. Na ukiangalia wanawake wa sasa hivi, napenda sana maisha mazuri na mimi uwezo huo sina. Kwa hiyo nahisi kama vile ndoa yetu haitodumu.
Nikwambie kitu mume wangu. Mimi mbona nimeshalizika na maisha yetu? Hali ya maisha yetu nimeshalizika nayo. Ndio maana mpaka leo nipo na wewe hapa. Sawa. Laiti kama ningekuwa nataka kutembea na yule mtu, tayari ningekuwa nipo naye. Lakini kwa sababu nimeshalizika na maisha yangu na nampenda mume wangu, ndio maana bado tupo wote. Sasa mimi nakushangaa ninavyokuelezea, mimi nakuelezea ili ufahamu, sawa? Hata likija kutokea la kutokea, ukute taarifa unayo.
Usijali, nimekuelewa.
Oh, Prince.
Oe mchumba vipi?
Kwani vipi?
Vipi vipi? Hebu njoo kwa. Na bado. Huu ni mwanzo tu.
Tulia, tulia ndugu yangu, tulia. Yaani mimi haya mabanda nimeshayazoea. Haya.
Huyu kibonde, ngoja niingie mimi hapo.
Sio kibonde hata wewe. Mimi unafikiri wale wake nimepewa kwa sababu gani? Wake wawili. Ndugu yangu, changamka.
Babu, mbona unaongea sana kama umepata Arabu?
Unajikuta mwamba mwanangu, au sio? Unajikuta ni wewe tembo, au sio?
Wa mwanangu Momo, unaona mshamba huyu?
Unahitaji nini katika familia yangu nakuuliza? Unataka nini haswa?
Umekuja kwenye harakati zetu, umekuja kijiweni from nowhere, alafu unaanza kutamba. Oh, unijui sikujui.
Sikia nikwambie mwanangu. Usije ukapanda kwenye shamba ambalo nimelima mimi.
Sikia nikwambie bwana mdogo. Mimi naitwa Hamisi bin Darwesh. Alafu mke wako iwe kiugomvi, iwe kiuchawi, iwe kivyovyote, iwe kipesa, nitammega.
Kwa babu hizo dharau. Alafu michongo inatuletea uboya.
Oh, mama tulia. Kwa sababu wewe umejileta mwenyewe kwenye harakati zetu, kwenye kodi zetu. Wewe ndio unasemaje?
Mambo baridi. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Wewe unachukua wewe.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Mtimbe wa mtimbe babu. Mtimbe kweli. Oh, sisi fresh sisi sale babu, sisi tunapanga babu, kwani vipi?
Mimi sinaga maneno mengi, ngoja nikupige tena.
Wewe panga mwanangu, wewe mwenyewe fresh tu hapa nyewe utoki vile vile game linalofuata. Alafu kumbe tujui watoto wa kindengeleko tulivyo. Mimi ndo mdenge stand.
Wewe hujui. Sitakagi maneno mengi mtoto wa kiume unalapo.
Cheza nishaanza hapo mapema. Sio na lapu.
Naka.
Ah, mwanangu sana jana hiyo. Kuanta man, vipi mwanangu? Ile ile mwanangu haipengi. Oya, huku tunaendelea. Alafu mwanangu kwanza mwanangu kuna kitu mimi nimekiweka laoni. Unajua yule mtoto zile pigo zake alizokuja nazo muda ule pale sijamuelewa, unajua hata kidogo mwanangu mimi nimemwangalia nimemind kinoma rafiki yangu.
Oh, mwanangu Chuta. Yule jamaa sikaja hapa kijiweni. Kaita vurugu. Kaita anachojua yeye. Sasa sikia. Mimi niko na mpango wangu. Ila ule mpango nitaka uchelewe kidogo. Ila kanipeleka lesi. Nampa siku hizi siku mbili.
Mbili.
Ule mpango ukitimia, atakuja kulia kama mbwa yule.
Yaani oa mwanangu hivyo hivyo kwanza yule kokote ukikutana naye sasa hivi varangati. Yaani wewe mwanzishie varangati. Oa wewe vagi lile lile.
Oya. Ujue katika maisha kumbukeni kwamba kuna kesho. Na katika maisha haya hapa kumbukeni kuna Mwenyezi Mungu. Lazima tutende matendo mema. Lakini nyinyi mnavyoishi hivi, msiponielewa leo, naamini ipo siku mtanielewa.
Oya babu, sisi tupo kijiweni, unaita mambo ya Mungu. Oya babu we. Kama unataka mambo ya Mungu nenda kanisani, msikitini. Hapa sisi wenyewe tushavuruga na maisha yetu hatuelewi. Uongo mwanangu Momo?
Oa mwanangu. Mimi kwanza nisha mind mwanangu. Mimi namwangalia muda mwingi.
Sikia bro.
Sikiliza mwanangu. Mimi niondoe shari mwanangu. Mimi ngoja nisepe kwa sababu mtoto mimi nitaenda kufanya varangati. Cheza mwenyewe sasa.
Chuta!
Oa wewe tulia mwanangu. Ngoja mimi nisepe mwanangu. Sije nikafanya varangati yangu hapo mwanangu. Kwa mbaya wangu au sio mwanangu? Sasa wewe nimekufunga mama zako ama zangu leo. Na mwaga damu yako mwanangu, umesumbua sana, umetesa sana mwanangu, au sio? Leo nakuua mwanangu, usichekechekee ujue. Ili nini?
Oya babu, unashika panga unajua kazi yake?
Wakausha usongee chochote ujue.
Hivi babu kuua unajua, yaani kuua unajua, unaagiza kuua.
Kausha, nitakuua mwanangu ujue.
Ua, niue mimi hapo, ua, mimi hapo niue. Niue. Hapo mshamba kumbe unijui vizuri. Wewe. Kama unijui vizuri wewe. Ah, mimi shashindikana hapa mtaani hapo mwanangu mimi na hela. Popote utakwenda polisi, wapi? Uliwazi kabisa. Tuli.
Kula kaka. Nikunywishe na chai.
Chai nitakunywa mwenyewe.
Unaona?
Chai tu mimi nitakunywa mwenyewe.
Haya bwana.
Hebu nionyeshe kwa chai iko wapi.
Hii hapo. Wewe ulisema unaona wewe.
Hayo sio mambo sasa. Karibu sana nyumbani mdogo wangu.
Asante kakaangu. Pole sana kakaangu.
Asante sana.
Kwa hiyo huoni kabisa?
Kwa sasa ndo maisha yangu mdogo wangu nayoishi. Dunia sio mbaya, ila ulimwengu ndo wabaya.
Hospitali umeenda?
Hospitali nimefika, Na daktari bingwa amenithibitishia dhahiri nina uwezo mkubwa sana wa kupona, ila gharama ambayo amenitajia mimi siwezi. Kwa sasa hivi hali yangu kwa uchumi imeshuka kabisa.
Na vipi kuhusu hao waliokupiga? Polisi umeenda kaka?
Ndio polisi nimefika, nikadhani ndio sehemu yangu sahihi, lakini kuonewa nimeonewa mimi na nimeshtaki mimi, lakini bado kesi imerudi upande wangu. Na isitoshe tarehe 29 naenda mahakamani kwa ajili ya maelezo.
Da. Umaskini huu. Pole sana kakaangu. Maza, acha kulia. Mungu atakusaidia. Utarudi katika hali yako ya kawaida na utaishi na mume na mke wako. Pole kakaangu, acha kulia. Nyamaza, acha kulia. Mungu atakusaidia na utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Pole kaka, usilie.
Umepata nini hapa?
Ah, haujui nilichokifuata eh?
Ningekuwa najua ningekuuliza. Shetani mwenye mapembe na kuuliza umepata nini hapa?
Sasa nimekuja kuonyesha shetani yangu nini?
Niache! Niache!
Mbona sielewi mke wangu? Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu! Mbona sielewi mke wangu wapi? Mke wangu! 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 Mke wangu!
Wewe tulia.
Mke wangu!
Tulia.
Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu!
Wale kelele huko nje wewe. Tulia.
Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu uko wapi? Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu uko wapi? Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu!
Chunga sana. Naitwa Hamisi bin Darwesh. Sinaga utani.
Kwa hiyo ndio unaniambia kwamba mwanangu Prince amekuwa kipofu, si ndio?
Ndio hivyo shangazi.
Na mke wake amebakwa.
Ndio.
Wanaishi maisha ya shida kwa sababu ya huyo Hamisi, eh? Sawa. Nataka kujua kitu kimoja. Huyo Hamisi ana wazazi?
Nasikia baba yake ana hela, ni tajiri, ana baba yake.
Ninachojua ni kwamba maskini na tajiri wote wameumbwa na Mungu huyu mmoja, na binadamu wote ni sawa. Mimi nitaenda Mwambie hivi Prince asifadhaike, shangazi yake nipo. Nitaenda mpaka kwa huyo Hamisi huyo nikamuone. Nina maneno ya kuzungumza naye. Hawezi kumfanyia hivi mwenzie, binadamu mwenzie akamfanyia hivi. Hivi anawafanya wenzie kama samaki ambao wako baharini hawana mtawala eh? Wale ni binadamu na wanatawaliwa na Mungu. Nitakuja na nitazungumza naye. Usilie shangazi yangu, sawa?
Ndio shangazi, lakini mimi naumia.
Sikiliza shangazi yangu. Mimi mwenyewe naumia, umeelewa? Yaani ni vile tu najikaza. Sasa nyie mkilia na mimi nikilia itakuwaje? Naomba ujipe moyo. Sawa? Ukamfariji sana kaka yako. Umwambie nakuja, mwambie shangazi anakuja huku. Basi ukanifikishie salamu zangu na Mungu awalinde. Nitawaombea sana kuanzia sasa hivi. Pole sana mwanangu Prince.
Asante sana shangazi.
Lakini anaendeleaje sasa hizi eti shangazi?
Sasa hivi tunamshukuru Mungu shangazi. Hali yake sio kama ilivyokuwa. Sasa hivi kidogo matumaini yapo. Mimi mwenyewe naanza kupata faraja sasa hivi. Sio kama alivyokuwa mwanzo kabisa. Yaani hali naona afadhali kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kubadilika.
Sawa. Najua mwanangu una uchungu sana. Najua una maumivu makali sana kwenye nafsi yako. Lakini yote mwachie Mungu, sawa? Usisononeke. Wewe shukuru tu. Hayo machozi yako hayataenda bure. Umenielewa? Ila nataka unisaidie kitu kimoja. Huyo Hamisi huyo anapatikana wapi? Nataka unionyeshe Hamisi anapopatikana nikamtafute sasa hivi. Dada, za sasa hivi?
Sawa.
Samahani. Wewe ni mwenyeji huko?
Eh?
Sasa namuulizia kaka mmoja anaitwa Hamisi. Nimeambiwa anapenda kukaa sana kijiweni. Si unafahamu?
Hamisi? Hamisi huyu muni muni?
Nimeambiwa muni muni hivi.
Ah, anapenda kukaa pale kwenye mwembe.
Sawa, kwa hiyo nikipita hivi nitakutana na mwembe huko.
Unapita hivi, afu kuna njia unakata kidogo hivi.
Ah, haya basi asante.
Ah.
Nilifika pale, yule demu eti umefuata nini shetani wewe? Oya wewe, nikamwambiaje shetani wenyewe sasa ndio huu hapa nataka nikuonyeshe.
Wangu mimi nakuelewa mwanangu, ukafanya kigimbi pale.
Oya, oya, oya. Yaani natamani siku ijirudie.
Oya mwanangu, mimi ninavyoona ndio sawa sawa. Oya mwanangu, kwani ulienda peke yako? Wewe mwanangu unikataga afu unanipinga. Wewe kitu uende peke yako kitu gani?
Hii babu vipi ile pisi naipenda mimi afu tuende wote vipi?
Shikaji, hebu sikilizeni kwanza nikwambie. Hasa wewe Hamisi, au unajisifia kabisa niko mbaka mke wa mtu unajisifia. Hivi kitendo kama hiko ungefanywa wewe ungejisikiaje?
Wewe tulia mshamba eh.
Wana subiri kwanza, mimi naongea na Hamisi kwanza, sijaongea na wewe. Siogope umwili wako. Kila siku mnaniona mimi nipo kimya, leo nataka niwachane kweli. Kila siku nawaangaliaga tunawaangalia, mnaniona kama mie boya fulani, lakini wewe kitendo unachokifanya sio. Sio.
Wewe sikiliza.
Wanawake wangapi wapo mtaani hapa? Kwa nini usimfuate hata Maimuna pale, kuna Salima, kuna Fatuma pale, unaenda kumchukua mke wa mtu nao unajua hata kwenye harusi tulienda wote.
Sikiliza. Huyu mtoto mshamba, huyu mtoto mshamba, mimi nishakwambia mambo yake yenyewe ya kishamba vile.
Inakuwa vipi?
Yaani achana naye mwanangu. Eh, umesikia? Nini wewe? Mimi nakwambia huyu achana naye, pigo zake mimi si.
Habari zenu. Habari zenu.
Safi kwani vipi?
Safi, karibu.
Vipi hiyo vipi kwani? Nataka kujua kati yenu nani Hamisi hapa.
Wewe mji kubwa vipi wewe? Mimi sikafanyeje? Wewe unataka nini?
Inawezekana ni wewe. Wewe ndo Hamisi eh?
Ya ndio mimi.
Sasa Hamisi, nataka nikuulize kitu. Hivi wewe na mwanangu kuna shida gani hasa? Eh? Hiyo minguvu alokupa Mwenyezi Mungu hiyo ndio waonee wanyonge kweli? Eh? Maana kila sehemu ukimwona mwanangu mara umtusi, mara umpige, mara umtishie maisha, mara uende sijui ukamtongoze mke wake. Hivi una akili timamu kweli wewe Hamisi wewe?
Wewe bi mkubwa pigo gani anatuletea huyo?
Hujui kwamba yule ni mke wake? Hujui kwamba ni ndoa ile? Unalaana wewe eti?
Hivyo mshamba unajua vizuri mimi au? Mimi mchana hizo poa.
Hamisi.
Nika usiye mwanangu. Oh, vipi bwana kama hivyo? Hapo mshamba.
Ngoja kwanza, hebu kaa kwanza, Oye.
Leti. Oya, nikae nini? Oh, mwanangu leo tuchukue poa, tuchukue poa mwanangu.
Kaa chini kwanza. Huyu ni mtu mzima, kwa nini
Mtu mzima vipi? Mtu mzima kwako sio kwangu wewe vipi wewe? Oya, unajua vizuri.
Oya wewe.
Tulia
Oh mwanangu.
Oya, tutazingua wenyewe kwa wenyewe ujue.
Oh mwanangu kama alivyo mwanangu unanijua vizuri.
Kila siku nakuangalia.
Oh, oh, oh.
Wewe.
Kila siku nakuangalia.
Sio naangalia. Oh.
Kaa chini kwanza. Huyu ni bi mkubwa. Huyu ni bi mkubwa, anatakiwa uwe na respect. Sawa, kaa chini kwanza. Tutakuja kuzingua wenyewe kwa maskani hapa.
Wewe usiletee pigo hizo babu.
Oh mwanangu mbona msitulie?
Wewe vipi babu?
Oh wewe.
Huyu bi mkubwa sasa.
Wewe. Sasa bi mkubwa wewe unashazingua kanyaga.
Tulia kwanza, kaa chini.
Kausha mwanangu, kama
Kwa mwanangu unafurahia.
Kaa chini msikilize kwanza.
vipi kausha?
Kaa
Unafurahia kwa hiyo mwanangu.
Wewe.
Mimi natuzo nafurahia mwanangu.
chini msikilize kwanza.
Wewe kausha mwanangu.
Sikilizeni maskani hapa. Tutakuja kuzingua wenyewe kwa wenyewe. Sawa? Tutakuja kuzingua wenyewe kwa wenyewe. Msikilizeni bi mkubwa akafuata nini? Unaanza kumkunja maana yake nini? Kaa chini msikilize hapo.
Sasa nikae mwanangu nimeshavurugwa. Sasa kama hivyo. Wewe mkuu toka tembea.
We Hamisi. Hamisi. Katika hii point naomba unisikilize vizuri tena uniazime hayo masikio yako. Umenielewa eh? Sasa ndo nimethibitisha kwamba wewe una nguvu sana za kuwaonea wanyonge. Ila nataka usikie kitu kimoja. Kwa haya ulionifanyia mimi nakushukuru sana sana. Ila kwa yale uliomfanyia mwanangu, huyu Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha. Atakulipa tu. Tena nakuhakikishia, kabla sijaingia kaburini mimi nitayaona malipo yote ambayo Mwenyezi Mungu amekulipa wewe. Na yasipotokea nifuate uniulize.
Ukavu ni chana naye mwanangu.
Unamuelewa?
Pigo zake kwanza za ajabu ajabu. Yaani bibi mkubwa wengine wanaumwa umwa huko, unaweza kumpiga buli kadondoka jitu hapa tukapata madakesi. Afu wewe mwanangu pigo zako wewe.
Lakini washikaji, sawa, mimi unanilaumu sawa, lakini kuna watu wengine watu wazima. Bora tange kwa kijana mwenzetu, lakini yule ni mtu mzima kabisa yani. Kwa nini mnamfanyia hivyo?
Afu mimi nishakwambiaga mwanangu, wewe kama wewe stori zetu na sisi kukana sisi uwezi kakana na dada zako nyumbani, umesikia babu? Kasukane sukane huko na bibi mkubwa wako, umesikia?
Hamisi, mimi nimekuita hapa katika maongezi ya kifamilia ya mimi na wewe. Maisha ni safari ndefu wanaoishi binadamu wote waliofanikiwa, na maisha hujipangia mtu mwenyewe aishi vipi, hasa inapofikia umri wa kujitambua. Sasa basi, mimi kama mzazi wako nimeona bwana nikufahamisha haya mapema, kwa sababu tayari nishaona akili yako ipo katika tegemezi, kwamba kutokana na maisha haya sina wasiwasi, baba yupo. Ni hatari. Hamisi, mtu yoyote anayefanikiwa huwa hategemei na cha mtu yoyote, jitegemea mwenyewe na upambana mwenyewe katika taratibu za kutafuta maisha. Sasa kila ninapojitahidi kuangalia akili yako wewe sielewi kabisa. Katika upande wa masomo sielewi mwenendo wako, katika upande wa kutafuta maisha hujishughulishi na chochote, we upo tu. Cha kuniuma zaidi, sifa zako nazozipata sio mzuri. Wewe Hamisi, umefikia mahala sasa napata taarifa unavuta bange. Wewe Hamisi, nimefikia mahala sasa hivi unafuatilia wanawake wa watu hata kutaka kubaka. Wewe Hamisi, imefikia mahala sasa hivi unatafuta matatizo baada ya maisha, unafikia hatua hata kutaka kupola simu za watu. Mimi ripoti nazipata hapa nyumbani. Sasa unaniharibia sifa yangu. Nilivyo mimi na vitendo vyangu na ulivyo wewe na vitendo vyako havifanani kabisa kama mtoka katika familia hii. Sasa si niwe katika fungu gani? Kwa sababu mimi ni mwalimu wa kwanza kwako, lakini kuna mwalimu mwingine serikali kufungwa maana yake, lakini kuna walimu wengine wananchi kukupiga moto. Sasa nitapata hasara,
Mzee, nimekusikiza muda mrefu sana. Umeongea, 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 nimenyamaza kimya. Ila mzee, kwa muonekano wangu wa nje unaponiona, mimi naweza kuvuta bangi mimi au naweza kupata wasichana wa watu? Alafu mzee isitoshe. Yaani watu wa nje wanavyoona maisha yetu ndani, wanataka tugomeshe mimi na wewe mzee wangu. Mimi sina hizo tabia.
lakini mimi na ushahidi kwa watu wanaoniambia mwenendo wako. Haiwezekani watu wakusingizie mabaya na wakati mtaani kuna vijana wengi tu aina yako, mbona hawatajwi? Hamisi, hao hapa mtaani kuna vijana wengi lakini wamekuona wewe, lakini hata moja la kunishawishi mimi kuonaona fanya la malamana silioni. Una jambo gani mfano wewe umelifanya ile kwa zuri la kunishawishi mimi nikuongeze nguvu?
Sababu mzee unakuwa unafeli. Kitu gani, kitu gani, kitu gani vipi? Mimi naishi maisha yangu kama hivi. Sasa mzee unafeli.
Unaishi maisha yako, unaishi maisha yako Hamisi. Hamisi, unaishi maisha yako eh?
Mtoto si mwingine amesingiziwa hii.
Mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu.
Mbona sikuelewi sasa hivi? Tumekaa tu muda mfupi lakini ushaenda nje.
Mimi sipo sawa.
Haupo sawa, ina maana unaumwa au shida ni nini?
Mume wangu. Nahisi mimi ni mjamzito.
Mimi hata sielewi.
Wewe.
Mwanangu. Mwanangu Prince.
Wewe Prince.
Prince. Prince. Prince. Prince. Prince. Mwanangu. Mwanangu.
Prince. Prince. Pole, atapona. Atapona my dear. Kwani ilikuwaje? Eh? Pole. Kunywa tena. Kunywa, jitahidi kunywa, jitahidi kunywa. Relax my dear, relax jirani. Huyu amekunywa vidonge hivyo. Kwa hapa alivyokunywa maziwa atatapika yote, sumu yote itaondoka. Relax, sawa? Hem, kalete maji.
Hey, alo. Salama kabisa. Wewe si ndio yule mteja wa ng'ombe uliokuja jana? Hamna ndugu yangu. Sasa yaani hatutashindwana hata. Yaani nimekubali kwa hela ile ile, tuma hela ile ile ndugu yangu. Nimekubali ndugu yangu, njoo tu uchukue yani. Yani nashukuru sana, nashukuru. Karibu sana ndugu yangu, karibu. Aya sana. Ningefanyaje sasa? Nakushukuru sana.
Alo shangazi.
Alo.
Shikamoo shangazi.
Marahaba za huko.
Shangazi, tulikuwa tuna tatizo.
Matatizo?
Tuna matatizo, yani Prince alikunywa sumu.
Wewe. Amekunywa sumu?
Ndio, alikunywa sumu.
Sasa hali yake inaendeleaje?
Sasa hivi tunamshukuru Mungu, hali yake sio mbaya sana kwa sababu tulimwahi, tulimpatia maziwa kwa ile sumu kidogo akawa ameitapika.
Mungu ni mwema. Sasa shangazi, nisikilize vizuri. Mimi najiandaa, nitakuja huko haraka sana nimpeleke hospitali, sawa? Yaani imekuwa kama Mungu, jana tu nimetoka kuuza ng'ombe wangu. Ngoja nije huko, sawa? Haya, poleni shangazi, hata usijali. Haya. Sumu.
Nipe taarifa ya safari yako.
Shemeji,
Naam.
unajua mimi nimetokea kukuamini sana. Sana sana sana. Lakini matokeo yake sasa hivi nimevunja imani kabisa ya kukuamini. Kwa sababu hivi shemeji, wewe hauamini sana sana mambo ya upande wa pili. Lakini upande wa pili kimsingi ndo upande ambao unaweza ukapeleka mambo yako vizuri. Lakini kingine kitu ambacho kinanishangaza mimi kuwa uniamini sasa hivi sikijui, kwa sababu mimi nilikuwa nasimamia mali zako, mimi nimesimamia mijengo yako mpaka inaisha, nimesimamia gari zako, nimesimamia mali zako zote. Hakuna kitu ambacho mimi sijawahi kukisimamia kwako. Maana yake mimi kwako ni mkono wa pili au mkono wa kulia. Lakini cha kushangaza mimi nimekuwa tofauti sana. Tuachane na hayo. Mjomba wangu anaumwa sana, na kwa jinsi ninavyomuona hali yake sio nzuri. Ulipaswa kuniambia hili jambo mapema sana, lakini umenificha mpaka hali yake imekuwa hivyo. Wakati mimi nimekuwa ni mtu ambaye sikutakiwa kupewa taarifa zinazojificha. Utakuwa uniambie kitu ambacho kinaeleweka. Labda niulize, uko hospitalini labda wanasemaje? Umekwenda kumfuatilia labda vipimo na nini, umegundua na matatizo gani na kadhalika.
Unayosema ni kweli. Mimi upande wa pili huu sio mshabiki sana. Upande naoamini mimi, nimetembea naye sana katika matibabu ya kihospitali, hospitali mbalimbali kubwa, ndogo, lakini bado tatizo halionekani. Na nimejaribu kuendea maprofesa, bado tatizo wao hawalioni, lakini kijana anateketea. Na pamoja na hayo nikasema kwa nini nisiende upande wa pili pia. Kwa upande wa pili mimi nimeenda kwa wataalamu mbalimbali, wameletwa hapa, na mimi mwenyewe nishakuelekezwa mtaalamu huko Kiparang'anda huko, nikamtorosha usiku hapa, nikaenda naye kule pia, naye bwana yule kamwangalia tu mgonjwa kachemka, nimerudi naye hapa. Kwa mpaka sasa hivi kama unavyoona Mpwawa hali yake ilivyo hivi, nashinda kuelewa Tatizo hili limetokea wapi? Kwa sababu kwa macho ya kibinadamu ugonjwa unaonekana na vidonda, na yeye mwenyewe analala tu saa zote kwa kuonyesha anaumwa, lakini ukiangalia katika taratibu za tiba unaotegemea kwamba watanitibu ugonjwa wa uoni. Sasa mpaka hapo nimekaa hapa naangalia tu hatima Mwenyezi Mungu.
Shangazi! Shangazi! Shangazi!
Wewe unapitaka na nini? Nini Salini mwanangu? Nini tena mwanangu? Pole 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 pole. Pole shangazi. Tayari. Taratibu taratibu taratibu. Taratibu tunyanyuke hapa. Jikaze, haya jikaze. Jitahidi, mambo yataishia hapa. Jitahidi mwanangu. Haya, jitahidi unyanyuke. Haya jikaze shangazi yangu. Jikaze. Taratibu taratibu. Taratibu ndio ukubwa huo. Jitahidi jitahidi. Hapo tu. Hapo. Jitahidi. Haya, twende twende. Jikaze jikaze. Pole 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 pole. Haya.
Unajua shemeji, wewe unanichekesha sana. Unajua sicheki kwa sababu ni mazuri. Ila shemeji wewe ni mshabiki wa Yanga na unaipenda sana Yanga. Mimi na wewe tunatofautiana kwa sababu wewe ni Yanga, mimi ni Simba. Lakini shemeji, ungeonaje au uchungu gani ungekushika kama Yanga ungekosa ubingwa mwaka huu? Maana yake ingekuwa ni kizaazaa. Lakini kwambie siri ya Yanga kuchukua ubingwa mwaka huu ni kwa sababu wamejitafakari, wameona nguvu zaidi wazitumie upande wa pili. Na ndio maana sasa hivi wana mganga mwingine mpya. Na huyo mganga ni hatari kweli kweli, yupo hapo maeneo ya Mvuti. Kiboko kweli kweli. Sasa huyu kwa nini upate shida? Kweli umehangaika upande wa pili, waganga bingwa sio nini na nini, lakini ili jambo ungeniambia mimi mapema, huyu asingefikia hapo. Kwa sababu huyo kijana nakwambia mimi huyo ni mganga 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 hatari.
Mimi nimekusikia. Mimi shida yangu uzima huyo kijana, kwa sababu mpaka sasa hivi shavurugwa. Mtoto wenyewe ndio mmoja tu wa pekee, na mambo yenyewe kama hivyo, anaoza tu mara kidonda usoni, mara wapi, nashindwa hata kuelewa.
Hili jambo kwa sababu umenishirikisha mimi, nipe dakika mbili na kwenda nje nenda kuwasiliana naye. Alafu majibu nitakayorudi nayo utaona.
Baba, nimejitahidi kwa muda mrefu sana. Nadhani tokea asubuhi niko hapa kwa kuliangalia hili swala la mgonjwa, lakini kwa maono yangu mimi naona nimeshindwa.
Na umeshindwa?
Hapana, sio kama nimeshindwa, lakini kwa utabibu wangu sidhani kama ni mahala pake.
Shemeji,
Na
kama nilivyokuambia awali, mganga Chipe Uchiku na muamini sana na anafanya kazi kwa uhakika sana. Inawezekana kijana wetu kweli ana matatizo, lakini matatizo yasiyoonekana, kwa sababu ninamwamini na ameshawasaidia watu wengi sana.
nilikwambia shemeji, mimi nimezunguka kwa wataalamu wa aina nyingi sana, shaagizwa mbuzi wengi sana, mpaka nimefikia hatua ya kukaa tu. Nishatoka na hospitali mbali mbali, nishakwenda naye hospitali kubwa ndogo, kuwaleta madaktari maprofesa hapo mbali, kutoka naye mgonjwa kwenda Kiparang'anda huko, nimechemka. Nikawa namwangalia tu ndugu kwao. Wewe kuja kuna matumaini makubwa kwamba sasa hivi kuna mganga si mvuti hapo anatisha, atamleta mambo atakwamisha. Nikana matumaini makubwa.
Na Labda nitoe angalizo. Matatizo yapo kwa binadamu. Natoa ushauri. Hebu jaribuni kwenye upande mwingine. Huenda hili tatizo ni tatizo la kiungu.
Sawa, kuna jambo la kukushauri, lakini kwa sasa kwanza tumruhusu mganga akaendelee na shughuli zake zingine. Mambo mengine tutaongea sisi kama wanaume. Ndugu yangu,
Naam.
kaendelee na shughuli zako. Mimi nafikiri kazi yako tumeiona. Nakuamini kwa miaka mingi, ninaiamini kazi yako.
Naam.
Mimi ndo ninaijua kuwa unafanya kazi vizuri kiasi gani.
Naam.
Nakuruhusu uende, tutaonana tena katika mambo yetu mengine.
Shukrani sana. Nilikuwa naomba kidogo, kama ningepata maji kidogo ili nibadilishe haya mavazi.
Hilo dogo sana. Walda, tunayemfanya kazi nafikiri utadili naye.
Shukrani sana.
Nimekuja kumuona huyo mwanaume alotusumbua siku zile. Najua akatusumbua huyo.
Jamani, mtoto kanitesa shangazi. Da.
Na ile tabu hospitali mwanangu nilikuwa nakuonea huruma.
Da, ni hata siamini, ni jambo la kumshukuru Mungu maana
Kweli. Na alivyo mkorofi sasa. Lete nimfinye finye kwanza hapa, nimfinye kwanza. Korofi kana nini? Eti wewe umetutabisha huko hospitali. Jamani, ni kazuri. Mungu huyu. Umepata mtoto mzuri.
Asante sana shangazi.
Yaani ni mzuri alafu umefanana hata.
Kweli eh?
Kopi, yani umeitoa kopi kopi kopi.
Umeona mpaka macho ya kwangu.
Jamani hongereni sana.
Jamani, msiniambie na kuhangaika kote huko. Sina changu hapa.
Na alivyo mkorofi sasa.
Aya, njoo kwa baba. Aya, njoo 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 njoo.
Jamani furaha yangu imetimilika.
Aya, njoo.
Toto. Hapo sasa umejipakata hapo.
Aya, njoo.
Mtoto mwenyewe mkorofi hatari.
Aya, njoo.
Wakati babake hata sio mkorofi. Wewe. Huo ujanja mdogo mdogo umetoka wapi eti? Yaani hapo ulizi mwanangu hapo.
Karibu shangazi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Hongera sana. Jamani hongereni sana.
Asante shangazi, tunamshukuru Mungu.
We Hamisi. Hamisi. Katika hii point naomba unisikilize vizuri tena uniazime hayo masikio yako. Umenielewa eh? Sasa ndo nimethibitisha kwamba wewe una nguvu sana za kuwaonea wanyonge. Ila nataka usikie kitu kimoja. Kwa haya ulionifanyia mimi nakushukuru sana sana. Ila kwa yale uliomfanyia mwanangu, huyu Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha. Atakulipa tu. Tena nakuhakikishia, kabla sijaingia kaburini mimi nitayaona malipo yote ambayo Mwenyezi Mungu amekulipa wewe. Na yasipotokea nifuate uniulize.
Wewe mwanangu wanje mwanangu. Na mwanangu ajao kabisa mwanangu ovyo, ngolo anje.
Wa mwanaitwa Hamisi mwanangu. Anaumwa ile ile mwanangu wangu mimi naenda kumuona mwanangu. Da. Wa mwamba kalala mwanangu, madonda mwili mzima mwanangu. Haeleweki mwanangu. Afu isitoshe mwanangu, nimejuzi juzi kati hapa mwanangu nimesikia story faza yake kaleta machigankalawila wazee wa manyanga hawa mwanangu. Wameenda wamecheki cheki pale nini, wanasema haoni chochote mwanangu. Wakimpeleka pande ya pili huko hospitali napo ovyo mwanangu. Mwanangu ndo kalala kama mgomba mwanangu, kanyoka mwanangu. Aongei afanye chochote mwanangu. Jau mwanangu. Da. Ah.
Ya nini kaka? Mimi niliwaambia siku zote Mwenyezi Mungu hadhihakiwi na hili litakuwa ni pigo la Mungu.
Eh?
Ndio hivyo.
Ah. Da. Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu?
Kwa hiyo basi mimi nina wazo. Katika wazo langu mimi twende hadi kwa wazee wake kule. Si mwenzetu kalala ndani pale, ajiweze, ajitambue, ajielewe. Si umemuona kalala pale wa leo wa kesho. Wazo langu mimi kuu kwamba tukifika pale tumwambie mzee wake amrudie Mwenyezi Mungu, huenda akanyenyuka.
Ah. Sema mwanangu napo leo mwanangu umeongea kidogo. Kwa sababu mwanangu tumehangaika kote mwanangu jao. Kweli mwanangu, mimi naamini mwanangu. Mtu sio mbwa mwanangu. Tunatofautiana na wanyama mwanangu. Hilo wazo mwanangu. Kwa cha kufanya mwanangu kama vipi twenzetu mwanangu. Sababu da.
Twende tumwahi ndugu yetu yule.
Da. Kwa hiyo tunaingia ndugu yangu.
Tuingie.
Jichenge. Da. Kwa kwanza tunaingiaje kwa mzee wake?
Tukifika tutajua hapo hapo.
Karibu. Unajua mzee wake anikubali yule mwanangu hata kidogo.
Katika matatizo atakubali.